Kwa majina naitwa Maris Macha, ni afisa usimamizi kodi. Kama tunavyojua TRA sasa tumekuja na programu ya kufanya elimu mlango kwa mlango, na tulikuwa mkoa wa Rukwa, sasa tumeingia Katavi, eneo la Mpanda. Kikubwa tunachofanya ni kutembea kwa wafanyabiashara wa maeneo haya na kuwapa elimu juu ya mambo mbalimbali yanayohusu kodi, hasa kwa maeneo haya ambayo tumepita. Changamoto kubwa tunayoona ni matumizi ya mashine za kielektroniki za kikodi, yani EFD. Bado tunaona changamoto bado ni kubwa. Wafanyabiashara wetu wengi kwanza hawatoi risiti na wengi wao hawatumii hizi mashine hata kama wamefikia hivyo viwango vya kutumia. Kwa hiyo tunachokifanya, tunapita kwa wale ambao tunaona wanastahili kutumia, tunawaambia watumie, lakini pia kuelimishana kwamba hata kama unayo utoe risiti, kwamba kila unapouza toa risiti. Unakuta kuna maduka mengine unaingia wanaona kabisa ni afisa wa kodi, lakini kiukweli hawatoi risiti. Ndio unajikuta unamrudisha mteja, unamwambia kachukue risiti, kwa nini hujadai risiti? Kwa hiyo kikubwa tunachotaka kuwaambia walipa kodi wetu maeneo yote ni kwamba unapofanya biashara, unapouza bidhaa, toa risiti ya EFD. Hii kwanza itakusaidia wewe mwenyewe kuweza kukadiriwa kodi sawa sawa na biashara yako, lakini pia kujua mwenendo wa biashara yako kama mfanyabiashara, kujua biashara yangu inapata faida ama napata hasara. Na ukishajua unapata hasara, uanze kujichunguza mwenyewe tatizo ni nini. Maana unakuta wafanyabiashara wengi wakipata hasara wanasingizia tu kwamba TRA ndo tatizo, kumbe wao wenyewe matumizi yao ni makubwa kushinda mapato wanayoyapata. Na kwa wateja pia, hii haiendi tu kwa wafanyabiashara, lakini pia ni swala mtambuko, linaenda pia na kwa wanaonunua bidhaa. Unaponunua bidhaa kabla hujatoka kwenye duka, dai risiti, kwa sababu na wewe pia sheria inakutaka udai risiti. Kwa hiyo unapotoka kwenye duka, dai risiti, ondoka na bidhaa yako ikiwa tayari una risiti, kwa sababu maofisa TRA watakapokukamata hawato mwadhibu mfanyabiashara tu, na wewe ambaye umeenda kununua bidhaa hujatoa risiti, na wewe pia una adhabu, kwa sababu sheria inakutaka na wewe udai risiti na mfanyabiashara atoe risiti.
Ninashukuru kulingana na elimu tuliyopewa na hawa watoa elimu wa TRA, tumejifunza namna ya kulipa kodi na kweli tumeiona elimu yao ni nzuri. Na mimi ninachoshauri tu kwamba watu wasiogope kununua mashine hizi za EFD. Mtu kama amefika hatua kiwango cha kuweza kulipa ile mashine ya EFD, ni vizuri akaanza kutumia kwa ajili ya kusapoti nchi yetu ili iweze kuwa na maendeleo zaidi ya hapa. Mimi naliona ni jambo jema kwa sababu imekuwa kuna kawaida kwamba unaweza kaenda ukakadiriwa bila TRA kujua kwamba huyu mtu tunayemkadiria ana mtaji kiasi gani, lakini kwa wanapokuwa wanatembea wanaona kwamba huyu tunayemkadiria na mtaji wake uko sawa na makadirio yake. Kwa hiyo mimi naona hili jambo liendelee.
Kwa biashara ninayoifanya lazima niwe na mashine ya EFD. Alafu kingine inanisaidia kutunza kumbukumbu ya mauzo yangu kwa siku. Ukikaa huwezi ukajua kitu chochote, hata unapokuja kukadiria kodi yako unakuwa uelewi, ila unapokuwa nao karibu anaweza kukuelekeza na wewe ukawaelekeza jinsi unavyouza, changamoto unazopitia kibiashara, ikawa ni rahisi kukusaidia.
Elimu kama hiyo inabidi waifikie, kwa sababu kuna wengine wanaogopa kununua mashine, wanasema labda mashine kutoa risiti si kwamba kutoa risiti haupati faida, lakini mashine ni swala moja wapo ni nzuri tu, kwa sababu unaondoa kero, mara umeuza mtu amekamatwa na risiti ya mkono. Faida zake kwanza, kodi unakadiriwa kutokana na mauzo, tofauti na kuuza kwa karatasi. Kodi unakadiriana kwa kusema bwana tunakodi labda milioni 3, ila hii hapo unakadiriwa kutokana na mauzo. Kama umeuza milioni utalipa kutokana na milioni, umeuza laki utalipa kodi kutokana na laki. Ndio faida zake hizo. Tofauti na zamani ulikuwa unakadiriwa kodi kwamba wewe bwana utabidi labda ulipe 800,000, sasa ingine mauzo wewe hujafanyia hujafikisha, lakini sasa hizi unalipa na kile ulichokiuza.
Mimi amenitembelea hapa wakihitaji kujua taarifa mbalimbali ya ulipaji wa nini wa kodi, na nimewapa taarifa. Kiufupi ni kwamba wameridhika na maelezo yangu. Kwa mimi natoa shukrani nyingi kwa sababu kwanza sisi ni kweli ndio wadau wao. Ulipaji wa kodi unatakiwa kuwe na ushirikiano mkubwa sana kati ya wao TRA na sisi wafanya biashara, kitu ambacho na wao wamekifanya hicho na sisi tunafurahi. Lakini kubwa zaidi wao wametusisitiza kwamba wanahitaji ushirikiano kwa sababu wanafahamu kabisa kwamba taifa haliwezi kujengwa kwa ukusanyaji wa kodi wa kutumia nguvu. Cha kwanza watoe elimu ili kwamba wafanyabiashara waweze kujua kwamba kuna umuhimu gani kulipa nini kodi, kwa sababu wengi wanalipa kodi lakini hawajui faida zake. Lakini kwa sisi tumeshajua kabisa kwamba ulipaji wa kodi una faida kubwa.
Kwanza unaleta maendeleo katika taifa letu, lakini pia unadumisha ustawi mzima wa kijamii, wa kiuchumi, hata kiamani pia. Kwa sisi tunashukuru sana kwa ajili ya hilo.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.